Shabash, ni tarehe 30 mwezi wa Januari mwaka 2026. Kesho kutwa tutaingia mwezi ya wapendanao, mwezi wa Februari, Valentino, na tutaangazia matukio makuu ya wiki hii katika mawimbi ya michezo, na ni kwamba wiki hii kumepigwa mechi ya klabu bingwa barani Ulaya ambapo Arsenal na Chelsea na Tottenham Hotspur pamoja na timu ya Liverpool kutoka ligi ya Uingereza wameshajikatia tiketi yao ya awamu ya 16 bora ya raundi ya klabu bingwa bara Ulaya. Timu 8 tayari zimeshajichukulia nafasi yao ndani ya kipute cha bingwa barani Ulaya. Na kando na hayo ni kwamba kulishuhudiwa mechi katikati ya wiki hii ya FKF SportPesa League, na ni kwamba Bandari akiwa nyumbani kule Mbaraki, kaunti ya Mombasa, akamtitiga bingwa mtetezi Kenya Police goli moja, goli lake Darius Msaga ambalo liliweza kumsaidia Bandari kumtandika Kenya Police. Na katika matukio makuu ya wiki hii ni kwamba timu ya taifa ya Senegal pamoja na Morocco wote wamepigwa adhabu. Morocco ambao walikuwa wenyeji wa michuano ya kombe la mataifa ya AFCON 2025 walipigwa adhabu na shirikisho la soka hapa Afrika CAF kwa kuvunja nidhamu pamoja na Senegal. Na Senegal mkufunzi wao ni Pape Thiaw amepigwa marufuku ya mechi 5 pamoja na kupigwa faini ya takriban dola 100,000. Naye mchezaji Iliman Ndiaye, huyu ni mchezaji wa Senegal, ameweza kupigwa marufuku kwa mechi 2 rasmi za CAF pamoja na Ismaila Sarr ambaye ameweza kupigwa marufuku ya mechi 2 kwa kosa la kumkosea mwamuzi. Naye mchezaji wa Morocco huyu ni Ashraf Hakimi nahodha, pia ameweza kupigwa marufuku ya mechi 2 na shirikisho la soka hapa nchini hapa Afrika CAF, pamoja na Ismail Saibari, yule mchezaji ambaye alikuwa amenaswa na kamera kwa kuliiba lile taulo la mlinda lango wa Senegal Eduardo Mendy, ameweza kupigwa marufuku ya mechi 2 pamoja na faini ya takriban 100,000 na takriban 300,300 dola za Kimarekani. Timu ya taifa ya Morocco ameweza kupigwa faini na shirikisho la soka barani Afrika CAF, na nao Senegal wameweza kupigwa takriban dola 615,000 kwa kosa la nidhamu, na shirikisho la soka la Senegal liliweza kupigwa faini ya takriban 300,000 kutokana na ukosefu wa nidhamu kwa mashabiki wao. Na tukiweka pembeni ya ukosefu wa nidhamu, siku hiyo ya fainali ya AFCON 2025 iliyopigwa mwezi huu tarehe 18 kule uga wa Prince Moulay Abdellah kulishuhudiwa vimbwanga na misukosuko. Tukiweka pembeni ya AFCON, na sasa tuangazie ligi ya klabu bingwa bara Ulaya ambapo wiki hii kulipigwa takriban mechi 18 ambapo Real Madrid walipoteza kwa magoli 4-2 dhidi ya Benfica yake Jose Mourinho. Jose Mourinho ambaye alikwishawahi kuwanoa makali Real Madrid. Goli la 4 lilitoa kimiani na Trubin, mlinda mlango wa timu ya Benfica. Na kutokana na ushindi huo walitinga awamu ya 16 bora, ingawaje watapiga mechi za mchujo. Nao Inter Milan na timu ambazo zimeshafuzu rasmi ndani awamu ya 16 bora ni Arsenal ambao walishinda dhidi ya Kairat Almaty magoli 3-2. Bayern Munich, Liverpool ambao waliwakwangura Karabakh kwa magoli 6-0. Mchezaji Virgil van Dijk, yule nahodha wa klabu ya Liverpool, aliweza kuzalisha magoli 3, na hiyo haijawahi onekana. Amekuwa mchezaji wa kwanza kama mchezaji wa beki wa katikati kuzalisha magoli 3 ndani ya mechi za klabu bingwa bara Ulaya. Na Tottenham Hotspur wamefuzu ndani ya hatua ya 16 bora pamoja na Barcelona baada ya kuwatitiga Copenhagen. Nao Chelsea walitoka nyuma na kusajili ushindi muhimu wa magoli 3-2 dhidi ya Napoli Kule nchini Italiano ndani ya uga wa Stadio Diego Armando Stadium. Na Sporting Lisbon pia wapo ndani ya hatua ya 16 bora pamoja na Manchester City yake Pep Guardiola. Hii ni baada ya ushindi wa magoli 2-0, magoli ambayo yaliweza kufungwa na Rayan Cherki na Erling Haaland dhidi ya timu ya Galatasaray ya Uturuki. Na timu ambazo zitapitia mchujo ni Real Madrid, Inter Milan, Paris Saint-Germain baada ya kutoka sare ya goli 1-1 dhidi ya Newcastle ya Uingereza. Newcastle, Juventus, Atletico Madrid ambao waliweza kupoteza kwenye mikono ya Bodo Glimt, Atalanta, Bayer Leverkusen, Borussia Dortmund, Olympiacos, Club Brugge, Galatasaray, AS Monaco ya Ufaransa, Qarabag, Bodo Glimt ya Norway pamoja na Benfica. Hawa watapiga mechi ya mchujo ya kufuzu hatua ya 16 bora ya kombe la klabu bingwa bara Ulaya, na draw hiyo itafanyika hii leo majira ya saa 8. Je, Real Madrid atapatana na nani katika mchujo huu? Naye mwana Juventus atapatana na klabu ipi? Na sasa tukiachana na hayo ni kwamba wikendi hii kutapigwa mechi ya 24 ndani ya ligi ya EPL ambapo Brighton watawakaribisha Everton kesho ndani ya uga wa American Express. Leeds United wavaane na Arsenal ugani Elland Road, na mkondo wa kwanza ulitamatika kwa magoli 5-0. Je, Arsenal watamtitiga tena Leeds United? Chelsea wako nyumbani Stamford Bridge watamkaribisha majirani wao London West Ham United majira ya saa 2:30. Nao Liverpool majira ya saa 5 wawakaribishe Newcastle United ugani Anfield. Na sasa Jumapili kitaeleweka ambapo Man United watawakaribisha Fulham ugani Old Trafford. Man United ambao wamesajili ushindi 2 kwa mechi 2 ambazo zimetamatika ndani ya uongozi wake Michael Carrick. Nottingham Forest watakipiga dhidi ya Crystal Palace ugani City Ground. Tottenham Hotspur wawakaribishe Manchester City. Hii ni mechi kubwa ya weekend hapo kesho, manake Tottenham Hotspur mkondo wa kwanza ulitamatika 2-0, walimtandika Manchester City kule nyumbani Etihad Stadium, na weekend hii watakipiga dhidi ya Manchester City. Na ligi hapa nyumbani FKF SportPesa League ni kwamba Shabana atakipiga dhidi ya Bandari, yani Bernard Mwalala yule mkufunzi mkuu wa klabu ya Bandari atakipiga dhidi ya klabu ambayo ni ukishawahi kuinoa kama mkufunzi kama naibu mkufunzi. Murang'a Seal dhidi ya APS Bomet majira ya saa 9. Gor Mahia wavane na Sofapaka hiyo kesho ugani Kasarani majira ya saa 10. Tusker wakaribishe Posta Rangers kule SportPesa Arena. Nao Kakamega Homeboyz hawa ni Abana Bengo wakipiga dhidi ya Mara Sugar ugani Bukhungu majira ya saa 8. Na kufikia hapo sina budi ila natamatisha. Hiyo imekuwa ni mawimbi ya michezo na mwana michezo Davidowskyh wa Floski DM David Mkuna. Nimeshagonga gonga gogo, natumai umetega sikio ndi ukasikiliza mlio wake. Umeandamana nami sako kwa bako kuanzia utandu na nimefikia ukoko. Sina budi ila natamatisha. Mungu aridhie, tukutane nawe angalau wiki ijayo panapo majaliwa. Kwa kadri neema itakavyotupatia nafasi, nitadunda dunda na mengi zaidi. Bye bye.